Maudhui ya leo, alghaya min fardhiyati siyam, lengo la kulazimishwa sisi kufunga. Ndugu zangu Waislamu, hakuna ibada ambayo waijua na ile ambayo labda haijakufikia, lakini aliyeamrisha itekelezwe ibada hiyo ni Muumba, basi ibada hiyo ina lengo kubwa, na malengo yote ya ibada hizi tahadifu ila islahi hadhihi albashariya, zinalenga au yanalenga kumtengeneza huyu kiumbe, liyaisha fi hadhihi albasita sa'idan hanian marian, ili aishi katika ulimwengu huu akiwa na raha, akiwa mtukufu, akiwa hana shida. Ndiyo malengo ya ibada zote. Kwa ibada yetu hii tukufu ni miongoni mwa ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaziwekea malengo yake, pamoja na kwamba lengo kuu amelibainisha mwenyewe Muumba Subhanahu wa Ta'ala, lakini tukiacha ili kwa takribu la afahamu, kukaribisha fahamu ili tufahamu na muendane na mimi. Hata ukiangalia nguzo zetu zote tano za Uislamu, kila nguzo ina lengo lake. Nguzo ya kwanza ndani ya Uislamu ni shahada, shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Hii ndiyo nguzo ya kwanza, na yenyewe pia ina lengo lake. Lengo la shahada, tumtambue aliyotuumba na tumpwekeshe katika ule uumbaji wake na uungu wake, tumpwekeshe kwamba hana mshirika zaidi yake, yuko peke yake. Alfardu samad, aliyekuwa peke alafu ndiyo mkusudiwa. Yatosha sura ndogo kabisa, lakini ni kubwa kimaana na uzito. Suratul Ikhlas, huwa Allahu ahad. Anaambiwa Mtume Muhammad yaseme, qul huwa Allahu ahad, yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Uamini hivyo, alafu uamini Allahu samad, yeye ndiye mkusudiwa wa haja zote, wanadamu wote humkusudia yeye. Ukiwa kuna mtu unamkusudia kwa haja zako, umekwenda mchongo. Sifa zake alizonazo sina haja ya kuzitaja, kwamba yeye hakuzaa, lam yalid wala yulad, wala hakuzaliwa, lakini lengo ni kufahamu kwamba yeye ni mmoja na mkusudiwa wa haja zote, na ndiyo lengo kuu hili la ile shahada. Na kila mtume alikuja kwa lengo hili. Hili lengo hakubakia mtume hata mmoja ambaye hakuwa nalo lengo hili. Ilikuwa ndiyo alhadafu alasma, ndiyo lengo kuu la kuja kwa mitume. Allah anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika tumetuma katika kila umma mtume. Wakawa na lengo gani kwa kutumwa kwao? Walitumwa kwa ajili ya nini? Ani'budullaha, wawaambie watu wao muabuduni Mwenyezi Mungu, wajtanibu taghut, alafu mjitenge na taghut, mashetani, tawala ambazo haziongozi Kiislamu, mjitenge nazo. Faminhum man hada, miongoni mwa hao watu waliokuwa wakifikishiwa ujumbe wako waliongoka. Wa minhum man haqqat alayhi dhalala, na wako ambao uliwastahiki upotevu. Fasiru, basi enendeni, fil ardi, ardhini, fandhuru, mkacheki, mkajionee wenyewe, kaifa kana aqibatu lmukadhibina, vipi ulikuwa mwisho wa Lengo lake ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Nguzo ya pili ni sala, ina lengo na lengo lake ni kukutoa ili uishi vizuri kunako machafu. Sala inajenga mtu kuwa katika hali ambayo atafurahisha na yeye mwenyewe atafurahia maisha haya ukiswali. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala inaposaliwa vizuri na yule mwenye kusali akajua nini anafanya, akafuata masharti ya sala, akaepuka yenye kubatilisha sala na kuacha machukizo ya sala, akaswali vizuri, akahudhurisha moyo wake. Sala kazi yake kubwa kwa huyu inamkataza kufanya maovu na kuleta mambo ya munkarati, mambo ya kuchukiza, mambo mabaya, mambo ambayo hayamuathiri yeye tu, yanaiathiri jamii nzima. Sisi tunaishi na watu hawasali, tuna mitihani, tuna mtihani mkubwa, sawa sawa iwe ni ndani ya nyumba yako au jamii iliyokuzunguka au jirani yako, kwa sababu alama ya sala kwa mtu mwenye kusali ni pale unapojiona unakatazika na mabaya, unaambilika ukiambiwa, hasa kama anayesema ni Muumba, ni Qur'an, au anayesema ni Mtume Muhammad, ni mafundisho ya Mtume yanakueleza jambo, haraka sana unakatazika. Hiyo ni swala, na ndiyo maana ilitangulia kwanza ili ipatikane uwezekano wa kuyafanya haya mengine yajayo. Hilo ni lengo la swala. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi mashuhuri, mathalu salawati alkhams kamathali nahrin bibabi ahadikum yaghtasilu minhu khamsa fi kulli yawmin khamsa marrat fahal yabqa min daranihi shay qalu bala qala fadhalika mathalu salawati alkhams. Mfano wa swala tano ni kama mfano wa kijimto kimepita katika nyumba ya mmoja miongoni mwetu. Kila siku anaingiamo mule, alafu anaoga mara tano, ila subuhi anaoga, adhuhuri anaoga, la asri anaoga, magharibi anaoga mpaka isha. Sasa Mtume anauliza, mtu wa namna hii kama anaoga kweli hakika ya kuoga, atabakiwa na uchafu? Maswahaba wakasema hapana ya Rasulullah. Akawaambia ni mfano wa swala tano. Kwa hiyo twatarajiwa tuliokuwa humu ndani tunaosema tunasali tuwe weupe, hatuna takataka, hatuna nongo, kwa sababu tunaoga mara tano bi khamsi marati yaumiyan, kila siku. Sasa ukamwona mtu anaswali lakini anatakataka, tengeneza swala yako, bado lengo la kusali bado unahangaika, unaonyesha kwamba waswali, lakini kwa kuwa hujakatazika maovu yote wayafanya na unaingia msikitini, bado unataka wewe ule mto uko kwako, lakini hauna faida na wewe. Au unaingia unatoka, haujipaki sabuni ukajisugua ukapaka mafuta ukapendeza, unatoka bado unatakataka. Hiyo ni swala. Nguzo ya nne ni zaka. Nguzo ya tatu, ndugu zangu, azaka. Na nalizungumza hili pia, kuna lengo kwa wale ambao ni wafanyabiashara mmo humu ndani na wenye kumiliki wowote, hata wenye majumba, walimao ambao ni wakulima wamo humu ndani, wote hawa wanawazungumza kwamba zaka ina malengo. Hata wale wachimba madini kama wamo, lakini hata wale wa hamadi bahati nasibu, wale wa kuokota bingo, kuna zakatul mawashi, zaka ya wanyama, zakatul an'am, wanyama wao. Kuna zakatu thimari, zaka ya matunda. Kuna zakatu an-naqdain, zaka ya fedha na dhahabu.
Na dhahabu. Alafu kuna zakatu tijara, zaka ya biashara. Kuna zakatu ziraa, zaka ya malimo. Allah anasema waatu haqqahu yawma hasadi, chukueni haki yake wakati wa mavuno. Lakini kuna zakatu rikaz, zaka za mali ya wajinga. Kuna watu wanazika, alafu wajanja wanakwenda wanachimba, wakizipata hizo zina zaka. Kwa hiyo lengo la zaka nini sasa? Baada ya kuwa mmejua zaka, kwa maana ya kutaja anwau zaka, aina mbalimbali za zaka, lengo Allah amelisema ndani ya Qur'an, khudh min amwalihim sadaqa, chukua kunako mali yao zaka, sadaka. Lengo la kwanza tutahiruhum, utawasafisha. Lengo la kwanza atatuhiri, mali yako inasafishwa, mali yako inapata baraka, hauna wahaka. Unaweza ukaona unaenda wewe na hutoi zaka, ukahisi kwamba una mafanikio na mambo ni mazuri kwako, lakini wewe una taabu, kwa sababu unakula haki za watu. Ndio pale unakuta mfanya biashara kila siku ana shida, kila mali ikiongezeka shida zinaongezeka. Waka sio shida tu kwamba hali au halali au haendeshi gari pamoja na gari yake, lakini ni bora anatembea kwa miguu au anatembelea baskeli. Ana raha, anakula, anashiba, analala pakacha pakafika asubuhi. Manake maneno ya Kiarabu yana thamani kubwa. Pakacha ni lile la kubebea, wale watu wa pwani wanabebea nazi, lakini pakacha vile vile pakacha palikucha. Sasa huyu ambaye hatoi zaka, usingizi haupiti, mchana kutwa na wahaka, shida haziishi, kila ikiingia shida inaongezeka, kwa sababu mali haisafishwi. Watuzakihim biha, na uwatakase. Anaomba Mtume Muhammad uwatakase, ukishukua zile zaka alafu uwatakase. Tazkiyatu nafsi, nafsi inakuwa maridhawa, yaani unakuwa ni mtu hata watu wanashindwa kukuelezea. Kuna ndugu yetu mmoja tumtaja kwa kheri, yuko pale Zanzibar, anaitwa Obad. Alikwenda juzi Pemba mwezi wa Ramadhani huu kwenda kugawa zaka, ni mabilioni, labda bilioni nzima akaipeleka kwenda kuigawa. Kabeba michele, kabeba masukari, mafuta, yani Pemba ile takriban sijui kama imebakia, mtu anakwenda kugawa. Sasa majuzi wakati anahojiwa anasema kama wafanyabiashara tungeliweza kujua eneo hili tukafanya ipasavyo, tukawa wa kweli katika mahesabu, basi hata kama utakuwepo umaskini, lakini kwa kiwango kidogo sana, 70% anasema umaskini katika nchi hii Tanzania kwa ujumla ungelikuwa hapo, lakini watu hawatoi. Lakini akajisifu akasema, mimi naijua zaka kwa hesabu zake, kwa sababu marafiki zangu wote ni mashehe, mashehe wote marafiki zangu. Lakini leo wa imani, baadhi yetu au wengi, shekhe hawezi kusogezwa pale kwa sababu aonekana ni mtu wa mzinga, ni mtu ambaye ataleta pale kuombaomba, ni mtu atakuwa na vihabari habari vya kusema watu wakatengeneze tengeneze msikiti, mara sijui kuna madrasa, sijui kuna juzuu zinafundisha mahala, atamtia kero. Kwa hiyo hawezi kukubali kuwa naye. Maana shekhe amekutambua, hawezi kukuacha, atakuongoza. Shekhe, tukifanya hivi mambo yatakuwa mazuri na wewe pia utafanikiwa. Sasa hilo kwa baadhi ya matajiri si rafiki, neno hilo neno baya, huyo mtu atakuwa mbali. Ndugu zangu, hii ni zaka na yako mengi. Wasalli alaihim, alafu Mtume anaambiwa waombee dua, inna salataka sakanu lahum, vile ukiomba dua ndio unawapa utulivu. Kwa hiyo wale mashehe na watu wasiojiweza mkawapa, wakaja wakaomba dua, wenye mali Si haki zenu. Wa atu min mali llahi alladhi atakum, toeni mali za Mwenyezi Mungu ambazo amekuwekezeni. Kwa kuwa sio jambo la mada, ipo siku yake zaka, ilikuwa ni kuonyesha lengo kila ibada ina lengo. Basi nimalizie kwa ibada yetu tuliyomo ndani yake, ambayo ndiyo tunatakiwa sasa tutegee masikio ili tufahamu lengo la funga. Tena lengo la funga amelitaja Muumba sarahatan jaliyatan, neno lake Allah lilikuwa wazi wazi, kalimatan jaliya. Allah anasema la'allakum tattaqun, baada ya kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kwanza angalia khitabu hii wanazungumzwa ambao tayari sio Waislamu tu, Waislamu dina wamekwisha kuamini, ndio wamezungumzwa. Funga inahitaji kwanza imani. Ndio maana Allah hakuzungumza na watu waitwao Waislamu, wako Waislamu lakini si wenye kuamini. Watu walizaliwa baba na mama wakakulia katika Uislamu, na aya zinaeleza Suratul Hujurat, qalat al-a'rabu amanna, walikuja Waarabu kwa Mtume Muhammad wakamwambia tumeamini. Wakaambiwa walakin qulu aslamna, lakini semeni tumesilimu. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume awaambie wale wamesilimu lakini hawajaamini, wamenyekea tu, wamekuja lakini hawajaamini. Kwa hiyo lengo ni uchamungu. Ili ufikie katika uchamungu, kwanza uwe mu'min. Daraja tatu hizi za Uislamu takriban wengi ni Waislamu, lakini iman ndiyo daraja ambayo ya kati kwa kati sisi wote tunaipigania hiyo, maana uchamungu ni habari nyingine. Tunapigania hiyo imani, na bado tukisema tuishi katika imani bado tuna madhaifu. Kwa hiyo Allah akawazungumza wenye imani wafunge ili wafikie katika uchamungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa na kwa wakabla yenu. Hii mada ni pana hapa, ile kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, lakini mada yetu nukta ya mwisho, la'allakum tattaqun, lengo muwe wacha Mungu. Ndugu zangu, kwa nini Allah kataka tuwe wacha Mungu? Sababu ya sisi kukubaliwa jambo lolote ni ucha Mungu. Nje ya pale twanga maji kwenye kinu, hatupati kitu. Sasa ili tufike, Allah akaileta hii funga, alafu akaiwekea mambo mengi ya rahisi rahisi na mathawabu tele, ili tuokote tufike kwenye ucha Mungu, ili tunufaike na kutakabaliwa matendo yetu. Angalia Mwenyezi Mungu anavyozungumza wakati wale watoto wawili wa Adam, Habil na Qabil, ndugu zetu, ndio wa kwanza kuzaliwa ardhini, ndio viumbe wa kwanza kuzaliwa, walikuwa wanne. Adam alikuwa akizaa wawili asubuhi na jioni wawili. Sasa yule mkubwa ambaye ni Qabil alipaswa amuoe, iliwekwa sheria kwa Adam ili ulimwengu uongezeke. Yule mkubwa wa jioni alipaswa amuoe dada wa huyu mdogo wa asubuhi, na huyu wa asubuhi akaoe dada wa yule wa jioni. Sasa yule dada wa yule wa jioni wa Habili alikuwa mzuri sana, ikapatikana pale vurugu, ghasia. Yule bwana mwenye dada yake anasema nitaoa mwenyewe, na huyu sheria inamwambia akaoe yule. Ikaonekana hakuna jinsi, lazima itolewe sadaka. Watu watlu alaihim nabaa ibnai adama bilhaqi idh qarraba qurbana, wakatoa sadaka. Fatuqubila min ahadihima, ya mmoja wao ikakubaliwa, wala yutaqabbal min al-akhar, na wengine haikukubaliwa. Yule ambaye alileta zogo, alianzisha ghasia, Habil, Qabil, mkubwa ni Qabil, mdogo.
Sasa yule bwana mkubwa ambao ya kwake haikukubaliwa akasikitika, akasema la aqtulannaka, nitakuua. Akamwambia ndugu, lakini yule ndugu akajibu maneno haya, na ndio tuyachukue, innama yataqabbalu Allah min almuttaqin, si nyingineyo, kinachopokelewa kwa Mwenyezi Mungu siku zote anachokipokea ni kile kitokanacho na wacha Mungu. Ukiwa mcha Mungu yutaqabbalu amaluka, itapokewa tu amali yako, wala usiwe na shaka. Lakini kama ucha Mungu hakuna, unatwanga maji kwenye kinu, hamna kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, ili ni eneo la kwanza tunatakiwa tuwe wacha Mungu kupitia Ramadhani, ili liyutakabala au litutakabala a'maluna, ili amali zetu zitakabaliwe, zikubaliwe. Na sisi hatuna mahala pengine pa kupata ucha Mungu kama ndani ya Ramadhani. Na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu. Na usia huu wa sisi kuwa wacha Mungu, Mwenyezi Mungu aliuhusia pia ummati au nyumati zilizopita, alizihusia na ameuandika usia huu katika Qur'ani kuonyesha umuhimu wa ucha Mungu pale aliposema, kwa hakika tuliwahusia wale ambao waliopewa vitabu kabla yenu, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum, tuliwahusia wale waliopewa vitabu kabla yenu. Tuliwahusia nini? Tuliwahusia wakafanya biashara, wakazae sana, wakalime sana, wakawe wanyenyekevu. La, anitaqullah, anitaqullah, wakamche Mungu, wamche Mungu, wamche Allah subhanahu wa ta'ala, ndio usia waliopewa. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, kama mtapinga milki ya mbinguni na milki ya ardhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ucha Mungu ni usia si kwetu tu, hata kwa nyumati zilizopita walihusiwa wawe wacha Mungu. Lakini unaweza ukajiuliza ucha Mungu sasa ni nini? Taarifu zake ni nyingi, na taarifu iliyokuwa nyepesi, Allah subhanahu wa ta'ala akukute katika lile ambalo kaliamrisha. Kila jambo ambalo kaliamrisha akukute, alafu akukose katika kila lile ambalo amelikataza. Hii ni taarifu nyepesi mno. Yaani kila jambo ambalo Allah kaamrisha ulifanye ambalo litakusaidia, Allah hakuamrishi katika jambo baya. Allah hawaamrishi waja wake waingie katika ukafiri. Kila anapoamrisha anakupelekeni katika mafanikio. Kwa hiyo mchukue maamriko yake, muamrike na muweze kuyafanyia kazi. Alafu aliyokataza yote asiwakute, achaneni nayo. Huo ndio ucha Mungu. Sayyidina Ali akasema ucha Mungu al-khawfu min al-jalil. Kwanza anaanza na tauhid, ni kumwogopa Muumba. Hofu yako iwe kwa Allah pekee, ndio ucha Mungu. Sio ucha Mungu wewe hofu yako ni kwa viumbe, unaogopa viumbe. Hofu yako kwa Muumba haipo. Yastakhafuna minan nasi wala yastakhafuna min Allah wa huwa ma'ahum, wanawahofu watu wala hawamhofu Allah ambaye yu pamoja nao. Allah kuna wewe kila mahali, hata ukiingia chooni, hata ukilala, hata ukienda siri mahala, uko naye. Alkhawfu min jalil wal amal bitanzil, na ufanyie kazi Qur'ani, katiba yetu ambayo ndio imeteremka mwezi mtukufu wa Ramadhani, hudan linnas. Qur'ani ndio mwongozo, ndio katiba ya watu. Wal qana'atu bil qalil, alafu kinai na kidogo Allah alichokupa. Usiwe ni mtu wa Warika wahka kwelikweli, ukiona unaweza kupata wewe, waona kama umeonewa, waona kwamba dunia hii haifai kukaa, maneno mengi, natafuta waganga, nakwenda kwa wachawi, tafuta hivi, ili mradi tu kwamba hauna kanaa. Na huyo anafanya hivyo ana magari ya kwenda matani, ana nyumba za kuishi, analala na wake wawili, lakini bado hatosheki kiumbe huyu. Ni mtihani mkubwa. Watuhibuna almala hubban jamma, kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka, mnayapenda mali nyie upendaji wa hovyo wakati mtaziacha. Allah anasema wataakuluna turatha akla lamma, mtakula nyie na wanakula hawa. Turath ni mali zilizoachwa, ima za kumbukumbu ziendelee kubakia au mali za familia. Turath zikitamkwa zinajumuisha na mirathi. Watu wanakula hovyo hovyo, akla lamma. Sasa kalla idha dukatil ardu dakkan dakka, sivyo hivyo, acha hayo. Kumbuka itakapogongwa ardhi mgongo, ambapo kila kiumbe utafahamu leo liko jana, leo hapaliki hapalaliki, leo hakuna maisha, kila mmoja anajua. Sio bomu lile limeanguka kule Ukraine au limeanguka Gaza, ambapo mpaka sisi tunaona ni mtihani ule. Sio hilo, hilo likipigwa mtajua. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, pindipo itakapotetemeshwa ardhi mtetemeko ambao hajapata mwanadamu kuona. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika ya mtikisiko wa kiyama ni jambo zito, jambo kubwa, jambo la kufadhaisha. Kwa hiyo ndugu zangu, tutafute ucha Mungu kwa mbali, na ili tupate tujue tunafungaje. Tufunge kufuata miiko ya ufungaji, tuwe na weledi kwa funga zetu, tuwe wa kweli, tuache bla bla huku tumefunga. Man lam yadaa qawla zur wala amal bih falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, yule ambaye hakataziki na kusema uongo mchana wa funga na kufanyia uongo na kufanyia kazi funga, kuifanyia kazi uongo wake, maana anaishi kwa kusema uongo ili ale, ndio maana wala amal bihi, na kufanya shughuli ya uongo ili upate manufaa, ule ushibe kupitia uongo. Maana wako watu, huu ni mtaji huu. Kwa maneno kutengeneza, akapeleka watu wakafurahi, wakamsifu, akapewa kilo 2 ya sukari, akapewa tambi. Shekhe anatengeneza maudhui usiku kana kwamba anakwenda kutoa mawaidha, kumbe anakwenda kupeleka uongo ili dozi iongezeke. Kama ilikuwa kilo 2 apewe kilo 5. Yatafannan, anakuwa ni mtu mwenye fani hasa ya uongo. Anasema hakuna haja mtu huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake kwa kujishindia na njaa, ale tu. Ndugu zangu, ujumbe wetu na lengo ni lengo la funga ambalo ni ucha Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wacha Mungu. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin faqad amarakum Allah bis-salati was-salami alayhi fi muhkam tanzil haythu qala azza min qa'il inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wasta'sil sha'fatahum wa la tad'a' lahum baqiya. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine wansurhum nasran aziza, nasran min 'indika ya rabbal alamin. Allahumma inna Samiun qaribun mujibun wa ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar.